Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea moja kati ya vitu vingine ambavyo amevifanya mtu mzima ABIKUBANGA, na this time around ni kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumzia swala zima ambalo linamsibu Harmonize. Ukiachana swala ambalo tumezungumza katika video iliyopita au inayofuata, by the way, ni kwamba this time around ni kwamba ABIKUBANGA alizungumzia issue kwamba atatengeneza t-shirt na t-shirt hizo ataziandika please KAJALA, alafu atakusanya mashabiki wenzie wa Harmonize karibuni 100 waende pale Mbezi Beach nyumbani kwa KAJALA Masanja kwenda kumuomba, waandamane, watengeneze msafara waende kumuomba KAJALA arudi kwa Harmonize. So hilo swala ameshalifanikisha na ameshafanya hivyo, lakini bado issue ya kufanya msafara kwenda kwa KAJALA. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho amekifanya mtu mzima ABIKUBANGA ni kwamba amezungumzia swala zima ambalo limemsibu Harmonize, na alionekana siku ile alikuwa na kigumizi sana siku ambayo alivyokuwa anapokea tunzo za BASATA pale Posta jijini Dar es Salaam, ambapo Harmonize bwana wakati anapokea tunzo bwana alitoa speech, na katika ile speech alikuwa kidogo anasuasua kwa namna moja au nyingine, lakini all in all ni kutokana na jinsi alivyokuwa anavyojisikia stress, yani stress zimekuwa very intense kiasi kwamba anashindwa hata kuzungumza. Hilo swala ABIKUBANGA bwana amelinotice na anaendelea kufanya, anakuja na idea nyingine zaidi kuhusiana na swala la kuhakikisha tu kwamba ana simplify swala zima la KAJALA kurudiana na Harmonize. Na watu wengi sana wamempongeza wakidai kwamba kwa hali ambayo imefikia sasa hivi KAJALA hawezi kukwepa swala zima la kugundua kwamba Harmonize anamhitaji. So ABIKUBANGA amesema kwamba atakusanya mpaka, ata raise mpaka funds, yani atakusanya mpaka fedha ili mradi tu ampelekee KAJALA, ili mradi tu ajue kwamba jinsi gani wanavyomuhitaji arudi kwa Harmonize ili Harmonize aweze kurelax, aendelee kufanya kazi zake za muziki kama ilivyokuwa hapo awali. Msikilize kidogo hapa ABIKUBANGA mwenyewe.
Nataka nianzishe kibubu hata cha bukubuku ipatikane hata milioni 1 tu bro, nimpelekee KAJALA.
Kwa muda Harmonize anabeba maua.
Ya, na pia vile vile amezungumzia issue ya kwamba watu wanadai kwamba Harmonize hivi amechanganyikiwa, anabeba maua na vitu vingine kama hivyo.
Anachanganyikiwa bro, anachanganyikiwaje? Tajiri anachanganyikiwa bro.
KAJALA Masanja.
KAJALA Masanja, Frida. Yaani Konde Boy yuko full package. Kwa hiyo tunashangaa mama yetu KAJALA kwa nini hataki kurudisha moyo? Kwa
Ya, so hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza ABIKUBANGA. Lakini tukirudi katika swala zima ambalo alivyokuwa anazungumzia issue ya kwamba Harmonize bwana alikuwa kidogo anasuasua wakati anazungumza ile, anatoa ile speech baada ya kushinda tuzo pale za BASATA siku ya juzi pale Posta. ABIKUBANGA amelielezea pia hilo swala. Hebu msikilize hapa ABIKUBANGA kidogo.
Unajua bwana, hakuna msanii ambaye ananyosha maelezo kwenye speech zake kushindana na Konde Boy. Lakini juzi nimemwangalia pale kwenye tuzo, naona anajikwaa kwa tu. Yaani ame lose confidence kabisa because of you. Unajua bwana.
Ya, so hayo yalikuwa ni maelezo pia ya ABIKUBANGA akiwa ameambatanisha na caption ambayo inasomeka please KAJALA. Lakini hakuishia hapo, ABIKUBANGA amezungumza mambo mengi sana ili mradi tu ipatikane hiyo fursa au KAJALA notice kwamba uwepo wake unahitajika kwa hali na mali, awepo beside au alongside Harmonize Konde Boy ili mradi tu mambo yaweze kwenda vyema kwa nyota na msanii huyo star wa mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania, bwana, kwa namna moja au nyingine. So tukirudi tukiangalia tunzo zenyewe ambazo alizokuwa anazizungumzia ABIKUBANGA bwana, mimi nimeona kwamba ile speech bwana kama vile of course Harmonize alikuwa hana maneno mengi, alikuwa yuko stand kidogo, lakini still support ambayo aliipata kwa mashabiki, unaweza usinotice kwamba alikuwa kweli kama vile anayumba kwa namna moja au nyingine, alikuwa yani hayuko sawa kama tunavyomfahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye akiamua ongea anaongea to the maximum, na hicho kitu pia ABIKUBANGA mwenyewe alishawahi kugusia akidai kwamba Harmonize ana uwezo wa kuzungumza, na ndio maana anadai ABIKUBANGA alidai kwamba Harmonize hahitaji chawa. Kwa hiyo ndio maana akina H Baba wote wameondoka kwa sababu Harmonize hahitaji chawa, akiamua yeye mwenyewe anaweza akawa chawa wa kwake yeye mwenyewe. Yani akiamua kujizungumzia ana uwezo wa kujiexpress kiasi hicho, yani akawa yeye mwenyewe tu ni chawa yeye mwenyewe. So lakini siku ile ya tunzo bwana hakuwa na maneno mengi, alikuwa na maneno machache sana, na hiyo yote ABIKUBANGA ameona kama vile ni unyonge ambao unatokana Na swala zima la KAJALA kuto kuwepo kwa katika maisha ya Harmonize kwa hivi sasa. Hebu tumsikilize hapa, tusikilize speech kidogo ya Harmonize, japokuwa vibe la mashabiki lilikuwa liko juu, watu walimshangilia sana baada tu ya kutamka. Hakutaja jina la KAJALA, lakini alisema tu kwamba anataka tu mwanamke wake arudi, I need my woman back, take me back na vitu vingine kama hivyo. Hebu sikiliza kidogo hapa kitu kilicho happen.
Wanaongoza BASATA. And I don't want to forget this. I just want to dedicate this award to my beautiful woman of my life, Nana. And I just want to say this is for you, baby. Take me back. I love you so much. Like, this is for you and I. And I see a lot of them coming. So take me back. Let's live life we've been dreaming about. Thank you so much. I love you.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa usiku wa ugawaji wa tuzo za BASATA, na hivyo ndivyo hali ilivyo na watu walivyozungumza. So tunataka tucheki hapa baadhi ya maoni. Tunataka tucheki hapa baadhi ya maoni, yani baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika posti ambayo ameiweka mtu mzima ABIKUBANGA kuhusiana na issue ya Harmonize kusuasua au kutokuwa sawa mpaka katika siku ya ugawaji wa tunzo. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Nyabing Freedom, ameandika kwamba bwana we mwanangu una force uchawa. Kwa mtu mwingine anaitwa Tanti Betty amesema bwana we nawe pia una vituko sana hapo, tayari ushapata cha Arusha. Nini huyu anaitwa Billionaire Kid One. Kuna mtu hapa anaitwa Glory Stefano Watumba ameandika kwamba bwana nakubali sana kutoka Kongo. Okay, huyu ni Mkongo amekuja kucomment. Of course kuna mtu mwingine hapa, kuna bidada hapa anaitwa Dora Mkabili amesema bwana mimi nina hakika Mwenyezi Mungu ashamsamehe na hilo ndilo muhimu. Mwanadamu kama hutaki kusamehe sasa hilo ni shauri yako. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana niache niwe kama nilivyo. Huyu anaitwa Fatuma 3398. Okay, kuna mtu mwingine kuna mtu anaitwa Cute Buza amesema bwana kiukweli unamtetea sana KAJALA, itabidi Rajabu akupe tuzo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amina 45 amesema bwana amna wala maana. Ameandika kwamba Konde yuko vizuri, ni msanii mkubwa sana, hayo kwake ni mambo tu ya kawaida. Sami Koi amesema bwana ndo uombe msamaha, ameandika hivyo. Sijapenda msamaha wako urudiwe, urudiwe, amerudia tena. Okay, kwa mtu mwingine hapa bwana mikono juu please KAJALA, huyu anaitwa young_father255, bwana ameandika hivyo. So hayo ndo mambo ambayo yamejitokeza huko mitandaoni kutokana na hivi vitu ambavyo vimehappen kwa upande wa KAJALA, na ABIKUBANGA anaendelea kuonyesha juhudi zake kuhakikisha kwamba Harmonize anapata nafasi nyingine, anapata second chance ya kuwa na KAJALA. Lengo la ABIKUBANGA anadai kwamba anachotaka yeye ni kwamba Harmonize aweze kupata ile peace of mind kwa ajili ya yeye kuendelea kufanya kazi, kuendelea kufanya production, kuachia bangers kwa ajili ya kuwafanya mashabiki zake na taifa kwa ujumla kuwa proud na mziki huu hapa wa Bongo Flava. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.